Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mapumziko ya wiki mbili wachezaji wao hasa baada ya kurejea kutoka jijini Mwanza ambapo walivuliwa ubingwa wa michuano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Young Africans. Tumezungumza na Ahmed Ally ambaye yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Baada ya kurejea kutoka Mwanza kwenye mchezo wetu wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wachezaji wale ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa moja kwa moja wakaelekea kwenye majukumu yao, lakini wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa wao wakaelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Watapumzika kwa muda wa wiki mbili na baada ya hapo watarejea tena kambini mwanzoni mwa mwezi wa sita kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea kumalizia mechi ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Mbona mapumziko ni ya muda mrefu sana Ahmed? Hamuoni kama vijana watapoa sana na ligi bado haijaisha?
Ni kweli ligi bado haijaisha, lakini ukirejea kwenye uhalisia mwingine wa kawaida kabisa ni kama imekwisha hivi kwa upande wetu sisi kama Simba, kwa sababu uwezekano wa kuwa mabingwa ni mgumu mgumu sana, lakini vile vile hakuna uwezekano wa mtu kutushusha kwenye nafasi yetu ya pili. Waliosalia huko nafasi ya tatu mpaka ya 16 hakuna mwenye uwezo wa kufikisha alama ambazo tunazo. Maana yake ni kwamba tuko salama kwenye nafasi ya pili, na hivyo moja ya malengo yetu ya kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa tayari tunafikia. Kwa hiyo mapumziko yataisha mwanzoni mwa mwezi wa sita na vijana wanatarajia kambini kwa ajili ya kumalizia msimu ambao umebakia.
Na vipi kuhusiana na wale ambao mikataba yao ilikuwa inamalizika msimu huu? Hapana shaka mmeshamalizana nao tayari na pengine tutarajie kutokuwaona kumaliza msimu.
Baadhi ya nyota ambao mikataba yao inamalizika tumeshaanza mazungumzo kwa ajili aidha ya kuongezea mikataba ama ya kuachana nao. Sasa lini wazi nani ataendelea na atabaki, basi tupeane muda kidogo, bwana Mkule, tutaweka hadharani.
Nasikia panga ni kubwa sana safari hii linapita Msimbazi, Ahmed.
Usitumie neno panga, tumia neno maboresho.
Maboresho ni una maana gani?
Kwa kuwa tumefanya vibaya msimu huu, tutafanya maboresho makubwa, maboresho mazuri ili kutengeneza timu ya ushindani msimu ujao tuweze kurejea kwenye makali yetu.
Ni wazi kwamba kutakuwa kuna sura mpya nyingi zitatawala.
Kuna sura mpya bora zitaingia, lakini vile vile kuna ambao watatuacha. Kwa hiyo wanasimba wakae kwa kutegemea hilo ya kwamba tunafanya maboresho makubwa kwa ajili ya kutengeneza timu imara kwa ajili ya msimu ujao.
Na vipi kuhusiana na kocha Pablo? Habari za chini kabisa zinasema kwamba uongozi umebadili mawazo angani, kama sio kuchenji gia angani, kwamba mnaachana na Pablo.
Kama itatokea mabadiliko yoyote, aidha ya kuachana na kocha ama kuendelea naye, basi wanasimba, hasa waandishi wa habari, ninyi mtapewa taarifa mapema ili kuwajulisha Watanzania na wapenda mpira kwa ujumla.
Maana tajiri, rais wa heshima, bilionea Mohamed Dewji Mo kupitia ukurasa wake anasema kwamba ni lazima mabadiliko makubwa sana yafanyike, na ina maana bodi ya wakurugenzi lazima ikae na kuwa na mchoro mzuri kwa ajili ya mambo mazuri ya msimu unaokuja. Ahmed,
Amesema hivyo rais wetu wa heshima ndugu Mohamed Dewji, na ndio ukweli ulivyo. Kwa namna ambavyo Simba tumeperform msimu huu, inatulazimu kurejea kwenye meza za matengenezo, tutengeneze kikosi kizuri msimu ujao. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho makubwa. Kwa hiyo katika maboresho hapo lazima kuna watu wataondoka, kuna watu wataingia, na ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo nani ataondoka, nani ataingia, nadhani tuendelee kuvuta subira, muda si mrefu kila kitu kitakuwa hadharani. Yusuf Mkule.
Chama anarudi ama ndio bye bye?
Chama kwa sasa bado ni mchezaji wetu, ameelekea Zambia kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya kuadhimisha mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa mkeo, lakini vile vile atapumzika kidogo huko Zambia kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na baada ya hapo atarejea kwa ajili ya kuja kumalizia ligi kuu msimu huu.
Ni meneja huyo wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akithibitisha juu ya uongozi kuwapa mapumziko ya wiki mbili wachezaji wa timu ya Simba.
Tutakuja kuliangalia hili lakini wakati mambo yakiwa hivyo na Simba dhahiri shahiri wakiwa wamepokonywa mataji mawili waliokuwa nayo msimu huu, taji la FA pamoja na taji la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Alhaji Ismail Aden Rage amemkingia kifua kocha wa timu hiyo ya Simba Pablo na kusema kwamba ni mwalimu anayestahili kubakia katika kikosi cha Simba. Haya yanakuja kama ifuatavyo, lakini kwanza nimemuuliza ana maoni gani juu ya hali halisi ilivyo kwa timu yake hii mpaka sasa.
Wallahi mimi sina wasiwasi na timu yangu ya Simba. Haya ni mambo ambayo huwa yanatokea kwa mtu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwasihi viongozi wangu pamoja na wanachama wenzangu tusipate taharuki yoyote, ni tukae chini na tutafakari wapi tulipokosea, tujirekebishe, kwa sababu ukweli ni kwamba mwaka huu timu yetu haikuwa nzuri na ndio maana hatukufanya vizuri. Kwa hiyo hilo tukubali, na lazima tukubali wapinzani wetu mwaka huu wamejiandaa vizuri na ndio maana wamefanya vizuri na wamefanikiwa. Hilo lazima tukubali.
Na kwa macho tu ya haraka haraka ukiangalia ni kwamba inaonekana timu imekosa quality, wachezaji ambao wapo wameshindwa kuivusha Simba kwenda kule ambapo uongozi ulitakiwa kwenda. Ni wazi kwamba kuna idadi kubwa sana ya wachezaji inaenda kuachwa.
Hilo mimi huwa sipendi kuliingilia, napenda kumpa heshima mwalimu na viongozi wangu, ndio wao watapewa ushauri na kocha ambaye ndio atatoa uamuzi mchezaji gani anamhitaji. Tatizo moja tunashindwa ambao watu wengi hatunashindwa kuelewa, tunamtumia lawama kocha. Kocha hakusajili hao wachezaji, huyu kocha amewakuta hao wachezaji, na wachezaji wetu wengi wa Kiafrika hawapiti kwenye mafunzo ya awali kwa maana ya Football Academy.
Naam.
Kwa hiyo wengi wanakuja wakiwa na umri mkubwa tayari, miaka 18, 20. Kwa hiyo ndio wanakuja wanakutana na kocha, kwa hiyo ndio anaanza kupata tabu hiyo. Lakini otherwise Simba wakitulia, wana wachezaji wazuri sana. Labda watahitaji striking force kama watu wawili tu ambao ni giant kwenda juu.
Lakini kuhusiana na kocha unatamani kwako aendelee kubaki?
Na ndio hasa natamani hivyo, kwa sababu tukiwa tunafukuza kila mwaka kocha, basi hao makocha wazuri wengine watakataa kuja mwisho hapa kwetu kwa kuhofia tu kwamba kila ukikosa kikombe kimoja basi unaondoka. Haifai. Mimi nafikiri hebu tumpe nafasi kocha atoe uamuzi wake, nani anataka baki kwenye timu na nani asajili. Lakini mimi kwa ushauri wangu na maono yangu, siafiki hata siku moja wachezaji wa kigeni hawa wote wanaosajiliwa.
Alhaji Ismail Aden Rage, umemsikiliza kwa kirefu zaidi.
Nimemsikiza, lakini statement yake ya mwisho ndio imenichanganya na nilikuwa natamani ingekuwa na maelezo zaidi. Yeah, statement yake ya mwisho amesema kwamba yeye kwa maono yake hawa wachezaji wa kigeni wanaokuja huaga haafiki, kitu kama hicho.
Haafiki.
Unajua Rage nimemsikiza kwa makini, alafu kuna kitu ambacho amekiongea indirectly. Nikisema indirect manake sio moja kwa moja. Kwa namna fulani amegusia jambo. Unajua ile mtu ameongea kwa kodi. Ameongea kwa kodi. Kwa hiyo unahitaji kutulia kumuelewa kile ambacho amezungumza.
Na wewe umemwelewa?
Indirectly, of course nimemuelewa kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa na kihubiri almost msimu mzima. Indirectly Rage amezungumza kwamba Simba walifeli kwenye transfer na si kocha. Indirectly.
Yes.
Yaani kocha akamtoa kwenye matatizo, lakini ukiangalia issue yake kubwa, maelezo yake msikilize. Amegusia kwamba aina ya wachezaji ambao wanakuja na kwamba wengine wanachelewa kupata mafunzo ya academy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi kavizungumza, lakini utazunguka kote, hiyo meaning yake ni kwamba issue kwenye maingizo yaliyoingia Simba wakati huu, kwa sababu hauwezi kuzungumzia wakati ule ambao wao wamefanya vizuri na wametoa vikombe. Hautakuwa na right ya kuongea, kwa sababu ukiongea kwenye pale watakupa vikombe vyao walivyoshinda kwa wakati ule. Lakini katika season hii ambayo wamekosa kila kitu ambacho kwao ndio inaonekana sio msimu mzuri, ndio tunazungumzia sasa kuhusiana na maingizo yaliyoingia kwa wakati huu. And hicho ndio kitu ambacho amekuwa amekiongelea Pablo. So I mean Rage. So ana wish Pablo abaki, apewe dirisha la kusajili na kwa mapendekezo yake. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukamjudge kocha pia, kwamba tulikupa nafasi, umefanya signing zako, maingizo yako, alafu tunakujaji.
Tunarudi.